If you're a Kenyan living in Tanzania, hebu rudi home, rudi home. Wamesema sisi viumbe ambavyo vinatiririka ndio tulienda tukaandamana, sisi ndio tumechafua nchi. So if you're a Kenyan in Tanzania, rudi Kenya kwanza, come back home.
The Tanzanian government is arresting Kenyan citizens in Tanzania for no reason after President Samia Suluhu Hassan accused foreigners of causing the protests that occurred in Tanzania. According to the Standard newspaper, the Tanzanian government is monitoring, intimidating, and arresting Kenyan citizens for no reason. Security roadblocks have been set up across major roads in Tanzania, and Tanzanian police officers are aggressively demanding for identification documents, and they are also going through the phones of those people who are traveling. So this is what one Kenyan living in Tanzania said, and I quote, "They go through image galleries, delete videos, and if they find out you are Kenyan, you risk being arrested. Most Kenyans have now taken refuge in their homes, afraid to step outside." Another Kenyan living in Tanzania said that life has become more difficult after President Samia Suluhu Hassan blamed foreigners for the protest. This is what he said, and I quote, "We can't send images. The internet is partially shut down. WhatsApp calls don't go through, and even local communication is difficult. I've stayed indoors because if the authorities find out you're a foreigner, especially a Kenyan, you risk being brutalized." When President Samia was being sworn into office, this is what she said, and I quote, "Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na sio Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa amani." According to Tanzanian human rights activists, over 3,000 people were unalived by police officers during the 3-day protest.
If you know someone who is a Kenyan living in Tanzania or went to Tanzania for a visit, make sure you get in touch with them, because right now they are the target. If you are a foreigner, East African foreigner in Tanzania, there's a crackdown for all East Africans who are currently residing in Tanzania. If you went there for vacation, make sure you have your papers. And for some reason, they are saying that the 30-day permit, they only require you as a visitor to be there for a week, not 30 days. So right now they are changing the tactics, they are changing everything. If you remember what Suluhu said,
Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania.
the police spokesman also said this.
Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu.
Right now what they are doing is proving that there were demonstrations and East Africans were part of it. Especially Kenyans. We Kenyans are the ones who are being targeted, and our Foreign Affairs Ministry is doing nothing about it. Guys, look at the Standard. These are the headlines. If you know someone who is a Kenyan living in Tanzania or went to Tanzania for a visit, make sure you get in touch with them, because right now they are the target. They are being targeted. There are crackdowns being done on lodgings, on places of stay, on vacation areas. So make sure you tell your family members or your friends to be vigilant and to have their papers together. So if you can, please reach out to the Foreign Affairs Ministry in Tanzania. And if not, please reach out to other Kenyans and get a way of communicating your whereabouts, because right now the borders are being tightened and they are cracking down on East African foreigners in Tanzania. So guys, be safe out there.
Concern, even alarm is growing over the mistreatment of Kenyans living and doing business in Tanzania, especially after the violence that followed the recent elections there. We have heard the stories. At least one Kenyan was shot dead. The deceased is a Kenyan teacher who has been living and working legally in Tanzania and who was shot and killed in the aftermath of the unrest. And for days, silence. His family desperately trying to find answers with no help from authorities.
Guys, mko aje? I hope mko fiti, si ndio? So, information reaching me right now is that kama we ni Mkenya na unataka kwenda Tanzania, especially huu wakati venye Tanzania kumechafuka hivi, manze, so kuzuri.
You can postpone that kama si necessary. Kuna timu ya watu, kuna one of Kenyan researchers ameenda huko Tanzania, mambo amejionea. Yaani mkifika hapo kwa boda munakaguliwa. Sasa for example, kuna mtu alikuwa anaenda Tanzania for kazi, anafaa kuwa huko for 30 days, but amekatazwa, akaambia the longest you can be here ni 1 week, especially for you people from Kenya.
Sasa ulikuwepo?
Yes. So Tanzania is not safe for Kenyans right now. You heard it right. Hey. We, imagine you have relatives in Tanzania, huwezi enda kuwaona, huwezi fanya. Like saizi Kenyans, yani Mkenya kuonekana Tanzania sijui ni kama kusema nini. So guys, if you must, if it is not a must, just avoid it until kukue sawa, maybe ndio tutaenda. Hata mimi nitakuwa nakuja Tanzania by the way, mwakani.
Breaking news. Kenyans in Tanzania, leave Tanzania immediately. Kenyans in Tanzania, leave Tanzania immediately. Yesterday, during the inauguration of President Samia Suluhu, she blamed the forces outside of Tanzania that they are the ones that are responsible for the protests. They discredited Tanzanians' protest and they discredited that they were the ones who were against her government. Now the blame is shifting on foreigners. And these foreigners, we already know, these foreigners are Kenyans. So if you are a Kenyan in Tanzania, you are on your own. When Tanzanians were protesting, the Kenyan government did not release a travel advisory against visiting Tanzania. The Kenyan embassy did not secure your safety. So you have to leave Tanzania immediately, or else you will be blamed for the protests and you will go through the litigation process alone. No one will come to rescue you apart from your family. Leave Tanzania immediately. If you're a Kenyan in Tanzania, leave Tanzania immediately. It's for your own safety. After Samia Suluhu gave that statement, the police repeated the same statement. And now they will start purging on you people. Leave Tanzania immediately. I ask you, please, leave Tanzania immediately.
Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania.
Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Watu hao wanajifanya kuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo bodaboda. Taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo. Wakati jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia ili kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, mwananchi yoyote ambaye amempangisha au anaishi na raia yoyote wa kigeni asiyefahamika na anafanya shughuli gani na mienendo yake ni ya kutia mashaka, atoe taarifa haraka sana kwa viongozi wa serikali za mitaa, wakuu wa vituo vya polisi, wakuu wa polisi wa wilaya, makamanda wa polisi mikoa, au atoe taarifa kwa kupiga simu kupitia namba 0699 998899. Asipotoa taarifa na watu hao wakikutwa nyumbani kwake au kwenye biashara yake, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Jeshi la Polisi linaendelea kuwahakikishia wananchi kuwa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa salama na lenye amani.
Mounting concerns over the safety of Kenyans in Tanzania, the Foreign Affairs Ministry is asking Kenyans with relatives in the neighboring country to immediately submit their details.
Foreign Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has engaged his Tanzanian counterpart and urged Tanzania to respect the East African Community Common Market Protocol that allows free movement of goods and services. Olive Burrows reports.
The Ministry of Foreign Affairs.
If you know a Kenyan who is currently stranded or facing danger in Tanzania, then the State Department for Foreign Affairs is asking you to kindly share with them the name and contact information for a relative with whom the ministry can get in touch with them. Now, you need to share the name of the person who's stranded and also a name and contact for a relative with whom the ministry can get in touch. And this has been posted on their official X handle, Foreign Office KE. This, I think, is really important information kwa wale wamekuwa wakini DM pale wanasema mazejo, kuna relative wangu amekwama Tanzania. Get in touch with the State Department for Foreign Affairs.
Hello Kenyans, I hope mnaweza share hii video tafadhali ifikie government yetu and follow me. Now, there are Kenyans who are in Tanzania legally. They have been, some of them are married there, some of them are working there. But since these elections, imekuwa ni mbaya sana. Umesikia Watanzania wanasema watu wameuawa ni zaidi ya 10,000. That is number one. Number two, jana tu video ilitoka wakisema kwamba maji inawekwa sumu, watu wamelazwa sana kwa hospitali. Unaelewa? Then this is about now the Kenyans in Tanzania. Watu wameshindwa kutoka Tanzania. So our government needs to intervene. The Embassy of Kenya pale Tanzania nasikia wanasema wamelala. They are not doing anything. They are trying to reach out. Hawawezi toka kejani kwa sababu the government of Kenya, the government of Tanzania has gone on rampage hunting down foreigners and killing them, by the way. Hata sasa as we speak, there is a lawyer, there is a young lawyer mwenye alikuwa huko kurepresent kesi, but at the moment as we speak amepotea na hapatikani. Unaelewa? Yes, there is a Kenyan lawyer in Tanzania mwenye amepotea na hapatikani, but alichukuliwa na watu wenye hawana uniform. Na tuko na evidence zote za kuonyesha kwamba Samia Suluhu aliiba kura. Aliiba kura, tuko na evidence karibu vituo vyote. Sawa sawa, tuko na evidence in video form zote tutakuwa tunaziweka, zile ambayo si mbaya tutaziweka pale YouTube Exposinga. Zile ambao zile za kuua tumeweka Telegram link iko kwa bio. Nitaka YouTube link pia hapa hivi. Tafadhali tafadhali share this video widely and we hope the government of Kenya can take this one seriously. CS Murkomen, again my friend, I am coming back to you. Matters security. Our Kenyans are being hunted down like animals in Tanzania and nobody is talking about it. They even threatened me, but it is okay. I can work with threats. Please, can you help the Kenyans in Tanzania? They are stuck. These people have gone mad. I'm telling you, they have gone mad. I think they are just, sijui, ni kama Tanzania kuna some cleansing inafaa kufanyika to create space for Zanzibar. Because Zanzibar, you know, it's kind of not a government on its own. Because when it comes to international issues, Tanzania makes the decisions. But somehow it governs itself. So inasemekana hawa watu wa Zanzibar ndio wamekuja wakaingia kwa government nyuma mlango. So starting with Suluhu Silaha, and that is why it's happening. So I'm just seeking and asking, please, kindly, the government of Kenya, can you help evacuate Kenyans from Tanzania? Because they are being hunted down for no mistake done, for no wrong done at all, just because we have intermarried with the Tanzanians and we are working there. So they are hunting them down. So please, kindly, we are asking. Hizi messages mimi nimechoka nazo. I'm just humbly asking CS Murkomen, the president of this Republic of Kenya, tafadhali, tafadhali, saidia wa Kenya warudi home. If Tanzania does not want anything to do with us as well, we can do away with them, but please help Kenyans come back home. Thank you so much.
Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Watu hao wanajifanya kuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo bodaboda. Taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo. Wakati jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia ili kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, mwananchi yoyote ambaye amempangisha au anaishi na raia yoyote wa kigeni asiyefahamika na anafanya shughuli gani na mienendo yake ni ya kutia mashaka, Atoe taarifa haraka sana kwa viongozi wa serikali za mitaa, wakuu wa vituo vya polisi, wakuu wa polisi wa wilaya, makamanda wa polisi mikoa, au atoe taarifa kwa kupiga simu kupitia namba 0699 998899. Asipotoa taarifa na watu hao wakikutwa nyumbani kwake au kwenye biashara yake, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Jeshi la Polisi linaendelea kuwahakikishia wananchi kuwa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa salama na lenye amani.